Hao vijana ni mimi nitachagulia hao. Acha nione huyu anasema anakuja. Hmm?
Habari ya mzee.
Hujafutwa manners, why didn't you knock the door? Can you go back and knock?
Ah, nime sawa.
Can you go back and knock? Yes, come in. Like that, like that.
Habari ya mzee.
Salama eh?
Naendelea sikia leo.
Wewe ndio tunaita nani?
Ah, unaweza kaa chini tuendelee kuongea.
Ehe.
Ah, kwa majina ni Chrisantus Nyachio Pati Character Padi Company. Umesha Matindi kutoka County 046, lakini hapa Nairobi unanipata Kawangware, nimetumwa na mama nianze kazi.
Kichwa iko sawa?
Ah, kitu iko sawa, inapiga kama roho. Yeah.
Kazi umefanya wapi kwingine wewe?
Ah, mimi jinsi ambavyo unaniona hapa, mimi ni mtu ambaye niko na experience aina mingi. Mimi nimelea mtoto ambaye ako 1 month old. Ile kitu yenye sikukuwa nafanya ni maybe kunyonyesha. Pia nimefanya kazi ya kuvuruta sewage, nimefanya kazi ya kubeba mizigo markiti, pia nimefanya kazi ya kujaza hizi gari zinatoka Kisii zinakuja hapa Nairobi kubeba.
Nilikuwa nimeona wewe ni Mkisii.
Ah, ulijuaje?
Mtu ni Mkisii.
Umejuaje bwana?
Yeah.
Eh, ndio maana ninaitwa Nyachio. Mimi natoka County 046 Nyamira County, mahali inaitwa Nyaricha karibu na Nyangusu.
Lakini utajaribu kuongea polepole manake hapa sio kwako eh.
Ah, oh.
Utaangalia hapo eh.
Hivyo ninaongea haraka.
Eh.
Wacha ni reduce niende na 40 kilometers per hour.
Na wewe inaonekana uko na miaka kidogo bibi yako.
Ah, ni vizuri umeuliza.
Ehe.
Nilikuwa nimechukua pale Nyanchama.
Ehe.
Nyanchama nikamchukua nikaenda kwao nikatoa kuku nne na mbuzi mbili.
Hiyo kama rasio leo.
Sasa vile tulitoa kuku nne na mbuzi mbili, akakuja akaishi kwetu kwa mama yangu, anakaa na mama yangu Mokeira.
Ehe. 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 Ehe.
Sasa wanakaa pale wanasaidiana, kama kuna ng'ombe ya kulisha, kama wako na kuku ya kupatia kuku, hao ndio wanapatia kuku jenge. Alafu pia wanafanya hiyo kazi ingine yote. So Marisela yuko hiyo eh, ah,
Unanipea mtu ni kama ni responsible na pesa ya upkeep unarusha kidogo pale nyumbani.
ah,
Upkeep unarusha pale.
upkeep.
Nikisha kupatia mshahara yako ni tuseme assuming I have given you the job eh.
Ah, eh,
Upkeep unarusha nyumbani.
ai, bado sikuelewi hapo kwa.
Ile pesa kidogo yenye ile ile
Oh, kutuma pesa nyumbani. Hiyo natumanga. Kila mwezi natumanga kama 70 75. Ile siku yenye niko na pesa vizuri natumanga 150. Yeah. Unajua huko eh,
700,000. Kwani uko na biashara zingine?
sio 70,000, 70.
Shillings.
Eh.
Hiyo sasa ni ya kufanyia nini hiyo? Si ni ya kutuma hiyo.
Ah, unajua mzee wewe hujaienda Kisii. Kisii kwa lugha ya kwetu tunaita enze yo mwando.
Hiyo
Huko kuna kila kitu. Huko in fact watu wanasema huko ndio Mungu huwa anaoga.
enze hiyo.
Eh, enze yo mwando.
Ehe.
Enze yo. Sasa ukienda huko unapata mahindi inamea, avocado inamea, kuna chinsaga, managu, matere. Ile kitu yenye unahitaji ni mafuta ya kupika na sukari kutoka kwa duka.
Hii. Na ndio hiyo ya 70.
Hiyo ndio nikimtumia 70 yako sawa.
Ehe.
Sasa yeye achagua anunue mafuta ya kupaka ama ya kupika.
Ehe.
Yeye ndiye atachagua. Unajua mimi sio mtu napenda kuachilia watu hivi. Napenda watu wakiwa na options.
Na wewe utaweza kweli kutumia oven?
Ah.
Oven umetumia?
Ha?
Oven.
Oh, hiyo hiyo tunachoma.
Unaweza choma kitu pale kwa oven.
Hiyo, unaweza kula nyama nzambe, ngoko nzambe. Hiyo ni kama ni kuchoma. Kuchoma mimi najua kuchoma. In fact mimi kwa family gathering ndio huwa nachomanga picha kabisa mpaka saa zingine wananiambia usikuje.
Wewe ndio unachoma kanyama. Ate picha.
Eh, yeah. Eh, eh.
Kanyama ni wewe unafanya ile marination.
Sio nyama picha.
Ah, na wewe
Eh, eh.
kazi tutaweza kufanya pamoja. Na mshahara wako unatarajia tukulipe ngapi?
Ah, msahara wewe usijali.
Ehe.
Tulikuwa tumeongea na mama. Ndiye akaniambia nikuje hapa tukaelewana. Vile hata mama atakuambia ni hivyo.
Kwa hivyo mambo mnaongea na mama.
Si ndio maana niko hapa, kwani wewe ndio umeniita?
Na unajua ndio wale wengine wameenda kwa sababu ya hiyo mambo ya kuongea na mama. Nimekataa kabisa hiyo.
Ah,
Mambo ya mama mtaacha kabisa.
hapo ni kama makosa imefanyika, kwa hivyo acha niongee na mzee.
Ongea na mzee, niambie mshahara unataka ngapi?
Eh, mshahara mimi ukinipatia 7,000, 7500 ndio nitoe fungu la kumi nitume 75 nyumbani, niko sawa.
Hapana, hapa tunakatalia tano.
Tano.
Yes.
Ah, hiyo hatuwezi kosania mambo ya pesa.
Iko sawa eh?
Eh, mambo ya pesa hatuwezi. Hata wewe ukiona kazi ikifanyika, hata wewe utaona. Unajua saa zingine sio vizuri unakuja kama unaweka demand siko juu.
Ni vizuri ukuje kama umejipanga.
Kuongea unaongea sana, I hope it matches the kazi eh.
Mimi ufikishe alafu unaniona hapa mimi am a very busy man eh. Si ati nimekuja hapa ati sina kitu ya kufanya.
Oh, so utakuwa discord ama utakuwa unafanyaje?
Ah, mimi schedule yangu inaanza kutoka 5:45 mpaka 5:45 mpaka 9:45.
545.
Eh?
Ehe.
Hiyo ni asubuhi mpaka jioni. Hiyo ninafanya full 12 hours shift plus bonus.
Ehe.
Utaipata mtu kama wewe, si ndio?
Yeah.
Halafu kitu ya pili, mimi masaa ya usiku ninaomba usinipigie.
Ehe.
Hata ukiwa na emergency, wewe utaishughulikia mwenyewe.
Oh, uko na night shift.
Ah, night shift nakuanga nayo kama sasa ikifika hiyo 9:45 nitoke hapa.
Ehe.
11:30 nafaa nikuwe Minnesota. Nikitoka Minnesota niende Ontario, Canada. Nikitoka Ontario, Canada, ninakuja hapa Zimbabwe kidogo. Alafu sasa 5:40 inanipata nikiwa pale Nyategoja.
Ino ni jirani ino. Ino ni wewe kwani wale wewe ni jirani?
Ah, hapana, usituite hivyo. Si, in fact siku hizi hiyo ni discrimination. Unaweza pelekwa jela kwa kuita mtu night runner.
Ah, na hiyo mambo umesema ni gani hiyo?
Hiyo ni naweza sema tu shughuli ni mingi, masaa ni machache. Eh? Unafanya wapi?
Hapo kidogo wacha bibi, wacha wakafugi akuja tuongee hiyo kidogo kwa sababu
Lakini si hata shughuli inafanya usiku. Kama unataka nikuje nifanye kazi hapa usiku. Ukitaka nikuje hapa naweza kuja by the way. Kama hutaki niende Minnesota naweza piga safari hapa.
hapana. Ah, ulikuwa umeenda vizuri lakini hapo umeweka na jirani wewe.
Lakini sasa
Wewe nimeona hapo sio hata ni vizuri.
Haya, good evening.
ah, good evening, madam.
Guy, welcome.
How do you do? Ah, welcome, welcome, our sister.
Good evening.
Welcome, welcome, our sister.
Thank you.
Happy to see you, happy to greet you.
Happy to see
Welcome, welcome. Welcome, welcome.
you. Welcome, welcome.
You seem to have quite a history together. Mko na kimaba mnajuana eh.
Ah, ni ile kwani hukufurahi bibi yako?
Hapana. Unaona nilimfanyia hivi kitu.
Mnakimbia hii ndio ama
Kwani hukufurahi kumwona?
Kwanza wewe hata hujaniambia good evening.
Kwani hukuoni vile? Ona vile ako smart.
Mhm.
Ona kitambaa yake, ona kilemba yake. Waarabu Wapemba wanajuana kwa kilemba.
kijana ameniambia mambo hapa ya maajabu, sijui kama unajua.
Mambo gani?
Hebu turudie ile ya 945.
Ah, mama alikuwa ameniuliza masaa ya kazi ni kutoka saa ngapi
Niambie. Mhm. Mhm.
Rudia hapo 945.
mpaka saa ngapi.
Ehe.
Sisi ndio namwambia hata si
Si ukigoje. Kwani hujapenda pia huyu?
Ya, arudie hapo kwa 945.
kwani mzee tulikuwa tumekosa.
Rudia 945.
Hapana.
Sasa mimi kama
Nyachio, usijali, niambie 9:45. You look very nice.
sasa mimi nikamwambia anga asubuhi 5:45 ninaanza kazi mpaka 9:45 usiku.
Mhm. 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 Mhm.
Akaniuliza kwa nini nisifanye kazi mpaka usiku, nikamwambia mimi am a very busy man.
Mhm. Mhm. Yeah, of course, of course.
Ikifika 10:30 ninafaa nikuwe Minnesota.
Mhm. Mm.
Nikitoka Minnesota niende Ontario, Canada.
Mm.
Nikitoka Ontario nipitie hapa Zimbabwe by 5:40 niko hapa ya mimi naanza kazi asubuhi 5:45. Sasa akaniuliza mimi naenda wapi?
Yani ni jirani.
Na hiyo pia yote unatoa wapi?
Ah, see, don't worry about the means. Mimi ninajua jinsi ambavyo ninatembea. Ama nyinyi mnataka tutembee na nyinyi?
Maria,
Ah, mi sitaki kutembea na wewe kama bora tu hapa 5 wote utakuka hapa. You go hicho.
unajua hiyo ni kitu gani anajaribu kuelezea anafanyaga usiku akafugi.
Anafanya nini? Si anatembea usiku?
Hiyo kitu unajua ni ile hawa wanatembea na vifagio, anaweza nimesota na kifagio huyu.
Ndio nilikuwa nauliza.
Huyu kifagio utakosa usiku, utakosa kifagio usiku
Kifagio aje?
Ama mngependa niifanyie hapa?
hapo.
Na kama mtaki niende
Eh, we hapana. Tena si hapo, usiende hiyo njia.
kama unajua ni ile lazima tujue kwanza kama client ako compatible.
Mimi niko comfortable, si mimi naona utaweza kazi. Kwanza kutoka unajua umemwambia, amekwambia vitu atakuwa anapika.
Hey, hatukuwa
Umemwambia nini?
Hatujafika hapo.
tumefika hapo.
Hamuko umefika kwa nini?
Amesikia siara zangu za usiku
Eh.
Hiyo ndio kidogo nikaona
akaogopa. Lakini sasa kama ni kwa chakula mimi you know I got you. Mimi najua nyinyi kama kuna kitu mnapenda, mnapenda njai, hata kama ina taste kama kohoto.
Mm. Mhm.
Mimi nitakaranga mpaka itaste vizuri kabisa.
kamukimo uko sawa.
Ehe.
Mokimo hiyo iko sawa, si unachemsha tu viazi halafu unaweka ile matawi hii sasa, hii ya pumpkin.
Eh, na hiyo ndio hiyo.
Halafu unakuja unaweka tena hii mahindi yenye tindere ile yenye bado haijaiva,
Mm. Mm.
Hii
Mm.
halafu una make sure imetulia. Mokimo haifai kuyumba yumba.
Mm. Ni kabisa, naona unanielewa.
hiyo ukilitengenezea, hiyo ukilitengeneza hata ukilia usiku ni sawa.
Eh. Ah, hiyo
Inakwambia, eh? Ama unaona aje wapi?
kama pia mama
Hii iko ni kitu mimi niko sure huyu atawezana na kazi.
Hii gatheri kidogo.
Hauoni hata the height, tall, dark, handsome kitu.
Hii ni kazi gani tunaongelelea hapa? Ni kazi gani?
Si ya
Unajua ni Mukisii, usikuwa umeleta wakavugi na kidogo kidogo wakavugi.
si ninasema hata kuwa nahitaji kukanyaga viti zangu akitoa vitu kule juu.
Let it not be what I'm thinking.
Wakakuhi siku hizi sasa hata wewe unaoverthink.
Kwani Wakisii waliwafanyia nini jamani? Sisi ni watu wazuri, wachapakazi.
Hakuna kitu Mkisii, mimi I'm not tribal. Mimi hata siko tribal. Ukwe Mkisii, ukwe Mbaluya kwanza sasa hata ndatafuta Mbaluya mko mnasaidiana na yeye.
Tafuta, tafuta kabisa, tafuta kabisa. No, jigue, jigue, jigue. Jigue.
Hauoni yani, hebu simama aone wewe ni mrefu. Si.
Can you see it?
Kaa chini
Hapana, nimekwambia usimame. Ni mrefu pale hivyo juu pahali penye unaniambiaga.
Onyancha, kaa chini.
Ni Nyachio.
Ni Nyachio, wacha kumwita Onyancha. Onyancha ni yule mwenye alikuwa anakula watu.
Ako Kamiti sai.
Huyu anaitwa Nyachio.
Lakini hata hivyo ni kazini yangu, lakini
Unasikia ni familia moja huyu. Na unajua unaweza kuwa wewe ukui wako lakini unataka
ni mbali. Kwao ni ile upande ingine ya
Kidogo kidogo, let me get this right. Ati umesema Onyancha ni kazini yako?
Tuko related lakini kwao ni ile upande ingine ya mto.
The fact that damu yako na yake inatiririka michiriri michiriri, wacha nikupe fea
Kwao
Thank you.
ukanyage kubwa kubwa.
Yes.
sasa nitaambia nini roommate yangu na nimekuja na nguo zake?
Hiyo mambo ya usiku hadi ukakimbia mbali sana.
Roommate.
Ya
Roommate.
Mkimbizi wa usiku.
Goja, goja. Nani wewe kufangi hivi?
Sa unajua
Kwani ulikuwa umesikia ni interview ya nini?
ni kama nimejoma.
Umechoma nayo hii. Hivi venye umevaa hizi smart si zako?
Hii ni nguo ya Sostin Shirwa.
Ndio huyo Kabugi ananipigia.
So kama vile mama amesema itakuwa gumu kufanya kazi na wewe.
Kabugi.
Kwanza hiyo mambo ya Onyancha kidogo.
Kabugi Kabugi ni usimukumbushe
Hiyo.
Unajua nyinyi you are discriminating against
maika
Call it whatever, call it whatever, but you know hata wewe
Abagusii in the Kenya. That
Maika
hapana.
according to the constitution you are not supposed to discriminate.
Hapana, hapana.
ni maika sana.
Hapana.
Ni maika anasema ati wako karibu kukuja.
Karibu hapa.
Ni ukweli ni Kabugi, si ndio huyu?
Hey, you,
Amepiga ukweli, ukweli ni yeye, wacha nikuonyeshe. Ndio huyu, ndio huyu.
this is awesome.
Kabugi ndiye amenipigia.
Yes.
Wacha nikuambie wewe kijana, ati umesema Onyancha ni wewe? Nilikuwa na nguo pia ni za kuomba. Kwani ulikuwa umesikia ninataka kijana wa nini?
Empara Onyancha Embarambamba.
Ai! Hadi hapa na baba ni wenu.
My lord.
Huyu hapa na baba si huyu mwenye anaipaka akijilol kwa mali.
Umeweka hii.
Ni ile alishindwa kuongea matope akaamua kuwa
Alishindwa kuongea matope akaamua matope ndio itakuwa inamsaidia.
Kuna bado Matiang'i tunatoka ama
Sasa wachana na Matiang'i. Ui, sasa unataka kupaka ati rangi?
hata Nyashinski pia.
Ah, wewe na Nyashinski hakuna.
Hakuna, hakuna hiyo,
Nyashinski
Hakuna.
hiyo wacha hiyo.
walitoka Kisii wakaenda
Hakuna, wacha kuigiza, wacha kuigiza.
Hiyo wacha hiyo. Hiyo wacha hiyo.
Huyo kijana wa madreadlocks hapa.
Wacha hiyo, wacha hiyo.
Wacha kuigiza huyo kijana wa sauti ya madreadlocks hapa, wacha.
pia ni wetu. Pia ni wetu.
Wewe sijui kama utaona kesho.
Wacha. Nilikuwa you had fit the role kabisa.
Lakini kidogo
Like ulikuwa umefit the role ka
no, no, it's a no.
Mimi nilikuwa
ulikuwa umeigiza hivi kwa the role. Ka, like ka inaigiana hivi.
Yes.
Lakini the moment umetaja Onyancha na Embarambamba.
Mpatie kitu arudi nyumbani.
Na nikupatie 200.
Yes.
sasa
Kwenu ni wapi?
naogopa Mungu pekee.
Pia mimi naogopa Mungu.
Inafaa hivi hata muogope mbele.
Kwetu ni Nyamira County.
Lakini sasa ulikuwa umeniambia roommate yako atakwambia nini?
Sasa si nilimwambia ninaenda mradi na naweza rudi.
Oh, mradi ni kukuja.
Si ndio nilikuja nilikuwa naambia kazi niko na mimi, si ulikuwa umeniambia nikuje nianze kazi.
Kumwambia unakuja kukua houseboy. Kwani ulikuwa na kazi gani? Oh, ulikuwa umeona mama ndani ya V8 ukadhani umeangukia.
Na kwani hiyo kazi ya usiku hailipi? Hiyo kazi ya usiku umesema ya hailipi vizuri.
Hiyo nafanya sababu ya person.
Oh, hiyo
Yaani hiyo sio sifanyi sababu ya malipo.
Na hiyo inakupatia nguvu hadi unaruka.
Hiyo nafanya sababu ya person.
Hadi
iko kwa roho.
Hata nikijaribu kulala inakuwa ngumu.
Unajipata uko nimesota.
Hauwezi lala una sababu unajua ukiitwa meeting lazima uende. Ukiitwa mkutano lazima.
Huyu hapana. Huyo saa. Huyo ndaenda.
sasa hizo meeting ndio tu ninataka tu wewe uendage hizo meeting.
Huyo saa.
It was nice knowing you. It was very nice knowing you.
Nisimpate hapo.
Hata umpati kwa sababu lakini na wewe umekuja aje kumwambia ati wewe ni kirani.
Kwani mmeogopa? Ni vile alianza kuongea nikaamua kumweleza. Unajua si vizuri kudanganya.
Wewe nakwambia ukuje ukuange houseboy hapa, tutapangana penye utakufanya ukuwe dereva.
Si ndio nilikuja nikamwambia ng'anja.
Umemwambia kuhusu Embarambamba, sasa ona umechoma, hata huwezi kuwa driver. Na nilikuwa nataka ukuange driver, my person.
Unajua hao ndio watu,
Tukienda huko kwa wanawake pia nawaambia
lakini si unajua hao ndio watu tunajivunia. Ukifika mahali lazima useme huyo ni wa nyumbani, ni wetu.
unajivunia nini?
Kwani sio kwetu?
Sasa hii barabara ni mtu wa kujivunia ni wa kwenu.
Sasa ndio
Ungesema Nyashinski si ungekuwa kasi saa hii.
ningejua ningeanza na yeye.
Ungeanza na Nyashinski, urudi Matiang'i, urudi hao watu wote. Sasa unaanza na wale wenye walishaharibu jina. Sasa huna kazi hauwezi pata.
Enyewe hapo
Itabidi tu uwe uendelee tu kutokomea huko kwa mashida zako huko Kawangware. Acha nikuwekee pia.
lakini unalipia pesa ndio.
Pia nakuwekea lakini umejoma.
Hapana. Enyewe hapo nimejua. Sitarudia tena.
Hutarudia na kazi.
Unaweza panga.
Hatuwezi panga kitu.
Asiwezi kuja tena.
Hasiwezi.
Sasa wewe utabaki bila kazi na hadi ukaomba nguo. Si nilikwambia tu kuja hivyo ukika mashida.
Ningekuja hata angeniacha nipite kwa geti, hata wewe unajua.
Nilikwambia wewe uende utoe hizo nguo ukuje tu na zile nguo zako. Ukaenda kuomba. Kwani ulikuwa unataka kumzee wangu aingie box?
Alikuwa ameimpress.
Kwani ulimwambia hadi umeoa?
Si nimwambia nyachama yuko, lakini ni kama nilichoma.
Enda, fea itakupata mbele.
Ipo kazi ya
Kazi haupati na itirana, enda ukakimbia huko nje.
Hata ya kwa proxy wage.
Hakuna.
Hata utaki mtu akukatia.
Hakuna.
Kukatia vitunguu.
Kukatia nini? Hakuna.
Usilie ukikata.
Ah, umothie. Mchomi mkuu. Na kutuma hapa ukuje ujitetee CV juu kale kengine kalikuwa kamkola pia. Kale keupe kalikuwa kamkola.
Unajua nachoma sababu kabla nikuja hapa nilikuwa nafanya kazi kwa Kiberiti.
Uma. Uma, kio thiĩ ũkĩrĩaga. Kio thiĩ ũkĩrĩaga. Uma, thiĩ ũkĩrĩaga.
Hata jai.
Enda na huko. Kwenda. Yaani mtu tu hawezi saidika. Nimkuta huko akiwa amekulwa na machini, nikuja nimwambia akuje ajitengeneze CV kwa mzee, amemwambia ni naitirana. Ni akione akiona wira, ni akione o akipata kazi. Ni apate hivi. Hakuna kazi anapata. Fu. Chana mtumie 200 afike Kawangware. Hata hili wasichana. Sasa tena nani aliniambia kuhusu wanaume?